Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Asante sana Isaa Benson Mwakilembe, wanakuita wewe ni mwalimu wa neno la Mungu. Na mimi nimepitisha hilo kwamba wewe ni mwalimu wa neno la Mungu. Vipi huko mliko nyinyi, usalama upo? Maana huku tuliko sisi huku amani amani tu kama mbinguni, lakini dunia bado imechangamka na dunia haiwezi kuacha kutushangaza, na binadamu wanapenda vita. Ndiyo ndugu yangu.
Tulimtegemea tukijua atakuwa kama Magufuli, na hata wakati anafanya kampeni alikuwa yani mara nyingi anamrifaa Magufuli, kwa watu wakajua kwa sababu Magufuli ameondoka, basi ndugu yetu William Ruto, Samoei Ruto, basi huyu ndiye Magufuli ajaye. Na tuliona kauli kama zile za hatupaswi kutumia dola, tunapaswa tutengeneze hela yetu. Wakati mwingine tukamwona yuko bold sana mbele ya Emmanuel Macron na kuongea mambo kadha wa kadha. Lakini sasa swali watu wamebaki kujiuliza, inakuwaje Marekani kuja kuleta hela nyingi kiasi hicho hapo Kenya? Je, kuna nini?
Mwalimu wa neno la Mungu, ni kweli ujio wake ulikuwa kidogo na utata kuanzia anapoanza kampeni. Kwanza alikuwa ni makamu wa rais kama sikosei, baadaye tukaona akawa tofauti na ndugu yake Uhuru Kenyatta, akaunda muunganiko wake pembeni, mambo yakawa mengi sana, lakini mwisho wa siku basi akawa rais wa Kenya. Lakini mwisho wa siku hata kushinda kwake kesi zikaenda mahakamani, tume hapa na pale. Ushindi wake ulikuwa na maandamano makubwa ndani ya Kenya, wengi wakipinga kwamba pengine alikuwa hastahili ama hafai ama hawezi kuendesha gurudumu kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza. Alafu historia yake mwenyewe anakotoka nyumbani kwao ni watu ambao sio watu wa serikali, yani sio watu wa system, ni watu wa kawaida mno, lakini pia ametoka kwenye kabila dogo sana, kamoja ya makabila yanaitwa Kalenjin, yani makabila ya Kalenjin wanafahamu makabila saba madogo madogo nchini Kenya. Kwa wengi hawakuwa na imani naye sana, wengi hawakumtabiria makubwa sana, ndio maana mwanzoni akawa anahangaika, mara unamuona anakuja kama Sister P, lakini anakuja kama Magufuli, anahama kidogo, anakuwa tena kama yuko upande wa Urusi, anahama kidogo, anarudi huku na kule. Wengi wakawa bado hawamuelewi, na mwisho wa siku mwanzoni kabisa akaanza kupambana na wale mataikuni wa Kenya, wakina Odinga pamoja na wakina Uhuru Kenyatta pamoja na wale wakina Mountain Kenya ile foundation. Akaanza kupambana na magwiji na wakubwa ambao wanaendesha uchumi wa Kenya. Akawa anataka kuwabana kuhusu kodi hivi na hivi, wakawa kama vile amechanganyikiwa fulani, kwa sababu ameingia Kenya, amekuta Kenya na hali mbaya sana kiuchumi, na maandamano yakawa makubwa zaidi. Tukafikiri labda huenda angeweza kuleta mabadiliko ya kadha, lakini mwisho wa siku tukasikia kwamba Kenya nchi ambayo imefilisika, imefika kiwango cha mwisho kukopa, lakini baadaye pia akakopesheka. Tukaona taratibu akaanza kutuhumiwa ya kwamba William Ruto ni kibaraka wa Uingereza na waliomsaidia kuingia madarakani ni Waingereza, ikiwemo na Israeli ambaye Wayahudi hawa walikuwa wako Brazili wakamsaidia William Ruto kuingia madarakani kipindi hicho. Lakini Mwakilembe, unafahamu wa kwamba mimi nimekuwa nikizungumza ya kuzungumza kwa kipindi kirefu kwamba wanasiasa wa Afrika sio watu wa kuamini sana, kwa sababu wanakwenda wanabadilika kama kinyonga. Leo anazungumza hili, kesho anazungumza lile. Lakini vivyo fahamu kwamba nafasi ya Kenya katika siasa za ulimwengu, Kenya ni taifa la pili maana Afrika, la tatu duniani. Sasa hivi itakuwa taifa la nne, kwa sababu taifa la kwanza ambayo inaongoza mara nyingi kwa kupokea misaada mingi zaidi duniani kutoka Marekani ni Ukraine. Taifa la pili ambayo inaongoza kupokea misaada mingi zaidi duniani ni Israeli. Taifa la tatu ambayo inaongoza kupokea misaada mingi kutoka Marekani ni Misri, na taifa la nne sasa hivi ambayo inaongoza kwa kupokea pesa nyingi, pesa ambazo hatujui kazi kubwa ni nini, basi ni taifa la Kenya. Katika nafasi ya nne Kwa duniani, kwa mataifa ambayo yanapokea pesa mingi zaidi kutoka upande wa Marekani. Kenya ndiko ambako ofisi za Umoja wa Kimataifa ziko, ofisi za haki za binadamu, si makao makuu ya YouTube, makao makuu ya Facebook, si mashirika makubwa makubwa, ofisi ndogo za UN zote ziko nchini Kenya. Kwa hiyo ni sehemu muhimu kwa Marekani kupenyeza na kuendeza kusambaza harakati zake na ajenda mbalimbali. Ajenda zingine tunazifahamu, zingine hatuzifahamu. Lengo kubwa ni kupata ushawishi, kumtumia kama Mkenya ili kujaribu kufanya yani kujaribu kuteka ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Moja nchi ambayo inaaminika zaidi na Marekani basi ni Kenya. Utakumbuka mwaka 2010, ndugu yangu Mwakilembe, hata katiba ya Kenya, na katiba ya Kenya ni katiba tu ambayo ni copy and paste, ambao walitoa katiba ya Marekani wakaihamishia Kenya. Wao wanakuambia wana county, wanapaka maseneta, wana magavana pale Kenya. Kwa hiyo katiba ya Kenya mwaka 2010 ni copy and paste kutoka nchini Marekani. Hawajatumia nguvu kubwa sana. Kwa hata namna ya uendeshaji wao, wa chaguzi zao, wa mambo yao ni mambo tu ya Marekani. Lakini tukaona taratibu Ruto huyu ambaye alikuja kama Magufuli, amekuja baadaye tena kama ni mtu ambaye ni mjamaa, na vile vile tukasikia kwamba Raila Odinga asingepewa nchi, sababu Odinga ni mtu ambaye anasimamia siasa za Urusi, siasa za China na siasa za huko Irani, kwa asingepewa nafasi hiyo Raila Odinga. Lakini mwalimu wa neno la Mungu Ruto, safari zikaanza kuwa nyingi zaidi, mara Uingereza, mara Ufaransa, mara akaenda Ujerumani, mara akaenda si wapi. Kuna kipindi fulani Ruto alipata msaada wa chakula kutoka Ukraine. Kuna kipindi fulani akawa anawasiliana na Ukraine kwamba Kenya akawa ameahidi kuisaidia Ukraine, kama unakumbuka. Lakini pia sababu vile Mwakilembe, Kenya ni nchi ambayo inatumika na Marekani kwa mambo mengi. Cha kwanza inatumika kusambaza propaganda za Marekani Afrika Mashariki na Kati. Cha pili ni nchi ambayo kumbuka, Kenya anamsaidia Marekani kupambana na Al-Shabaab kule nchini Somalia. Cha tatu, Kenya kumbuka, amepeleka wanajeshi wake kule Haiti kupambana kulinda maslahi ya Marekani. Cha nne, Kenya ni nchi ambayo ni kama vile inatumika ili kutishia ama kupunguza ushawishi wa Urusi na China barani Afrika. Kwa hiyo Mwakilembe, ushauri kwamba Marekani ametangaza package kubwa hivyo kwenye demokrasia, kwenye ulinzi na usalama, kwenye ustawi, mambo ya jamii, mambo siga, ni mambo mengi. Kwa amepata package kubwa. Yaani Kenya amepewa package kubwa kama Ukraine, utafikiri Kenya iko vitani. Yaani amepewa package kubwa sana na Marekani, utafikiri Kenya iko vitani. Lakini wewe labda huenda iko vitani, huwezi kujua. Kwa hiyo mwalimu wa neno la Mungu Isabel Mwakilembe, lengo kubwa la Marekani kuipa Kenya package kubwa, pesa nyingi kiasi hicho, pia ni kwa sababu tu ya kwamba ushawishi wa Urusi nchini Afrika umekuwa mkubwa, ushawishi wa China umekuwa mkubwa, ushawishi wa Iran umekuwa mkubwa. Miezi mitatu minne mitano iliyopita tulishuhudia marehemu huyu Ibrahim Raisi wa Irani alikuwa na uhusiano mkubwa sana na Kenya, lakini pia vile vile usahau kwamba Sergio Lavrov alikuwa nchini Kenya, lakini pia usahau kwamba na viongozi mbalimbali tu ambao wa upande wa mashariki mwa dunia walikuwa nchini Kenya. Labda pengine Urusi, Marekani anahofia kwamba njia pekee sasa ya kuweza kumfanya Mkenya ambaye ni koloni yake asije akadumbukia kwenye siasa za Urusi ni kumpa pesa nyingi kiasi hicho. Unajua mara nyingi Mwakilembe cha Afrika pesa ndio kila kitu kwetu.
Yeah.
Ile ambayo inaweza kushangaa kwa Kenya ni nchi ambayo inaongoza kwa rushwa, ndio inaongoza kwa rushwa barani Afrika. Inashika nafasi na Afrika Mashariki inashika nafasi ya kwanza kwa rushwa Kenya hiyo. Lakini wao hawajali hayo, wao ili mradi Kenya afanya kazi kubwa ya Marekani basi wanampa package kubwa kiasi hicho. Lakini ni hofu kubwa tu kwamba nasikia vile Mwakilembe Marekani ana mpango wa sasa hivi, kazi ambayo ipo na mpango ambao upo ni kuanzisha military bases katika maeneo tofauti tofauti barani Afrika. Tumeona Namibia hapo bases.
Sawa, nakusikiliza.
Umeona Namibia kuna military bases zipo kubwa sana pale ya Marekani. Lakini Kenya pia kuna kambi ndogo ya Marekani. Na umesikia pia Marekani vile vile ametoa kama ulivyokuwa unaniambia, ametoa helikopta nyingi za kijeshi upande wa Kenya. Umeona, na pesa nyingi upande wa Kenya vile vile. Kwa hiyo ni mpango wa Marekani kuifanya Kenya iwe na nguvu zaidi Afrika Mashariki na Kati, ili Kenya iwe endelee kuwa na ushawishi mkubwa. Na sasa hivi tunavyozungumza yupo Rwanda pale ambaye naye pia ni koloni na Marekani. Yupo Kenya pia ambaye ni koloni pia la Marekani.
Lakini pia Tanzania sisi tuko nyuma nyuma, sababu sisi Tanzania mambo mengine hatuwezi mambo mengine hatuwezi kuwa wanafiki sisi Tanzania. Ndio tuna unafiki mwingi, tuna ujinga wetu, lakini ujinga wetu sisi sio kama wenzetu wa Kenya. Sisi hatuwezi kupokea, ndio ni kama wale wale, lakini afadhali sisi watu wa Afrika kuna mambo mengine hatuwezi kushiriki nao kwa sababu mambo mengine ni hatari kwa nchi yetu. Kwa hiyo mwalimu neno la Mungu ni katika harakati za Marekani kupambana na China na Urusi bana Afrika, ila mtu pekee anaweza wakamtumia ni Mkenya. Unajua Tanzania katika baraza la usalama moja ya kimataifa huko, na nimesikia pia chembe chembe ndogo ndogo kwamba Kenya ni kasehemu, Kenya yani kwa asili sana ni sehemu ya NATO. Yaani Kenya ni sehemu ya NATO. Yaani Kenya ni sehemu ya nini ya NATO, kwamba NATO wanamtumia Mkenya katika kufanya upelelezi na upekuzi na upekunyuzi katika mataifa mengine hapa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyo Mwakilembe. Lazima Marekani awe na mataifa ya aina ya Kenya. Unavyoona Misri iko pale, unavyoona Namibia iko pale, unavyoona basi na Kenya iko pale. Lakini yote na yote ni katika kupambana na siasa za Urusi ambazo zimekuwa zaidi bana Afrika kuliko ilivyokuwa hapo awali. Lakini vile vile utaona kwamba ushawishi wa Marekani umepungua Afrika kwa kipindi kirefu sasa, wanajaribu kurudi kwa njia nyingine. Lakini pia Kenya ni mtu ambaye amekuwa akitumika katika mambo mengi, amekuwa akitumika na Marekani na vitu labda pengine ni kumlipa Mwakilembe. Utakumbuka Al-Shabaab pale, utakumbuka Haiti kule, utakumbuka pia hata Kongo pia hapo. Wakenya wapo Kongo, lakini japo hawapigani ila wapo Kongo hapo. Utakumbuka Mkenya ndio mtu anayeonekana kwamba yeye ndio ana ushawishi mkubwa. Mambo mengi. Kwa hiyo Kenya na Marekani mataifa ambayo wamekuwa wakishirikiana kwa kipindi kirefu mpaka hivi ninavyozungumza katika mambo yao mengi. Na kumbuka Marekani wako Wakenya zaidi ya 150,000. Kuna Wakenya 150,000 nchini Marekani, wengi sana. Kwa hiyo ni watu ambao wana ukaribu usio wa kawaida na usio wa mashaka. Kwa hiyo usishangae sana kwa hizo package, lakini pia ni uoga tu wa Marekani ndio anaweza na anahisi kwamba asipompa msaada Mkenya huenda Urusi ikachukua nafasi yake. Ndugu yangu Isa Abesu ni Mwakilembe. Ulisema amepewa vitu vingi sana nakumbuka.
Ni vitu vingi kwa kweli.
Lakini usahau pia Kenya ameruhusu ushoga wale. Na hujui kwamba Kenya ushoga umeruhusiwa?
Nilikuwa tuna zile taarifa kuwa mahakama iliwahi kuingilia ikasema sijui wasajiliwe kama NGO sijui nini.
Sasa unasajilije kama NGO mambo ya ushoga?
Ndo hapo sasa.
Unasajilije mambo ya ushoga kama NGO? Yaani ili iweje sasa? Yaani unasajili ndio malipo yenyewe hayo Mwakilembe. Ukikubali ushoga unapewa vitu kede kede. Ukikubali ushoga unapewa vitu kede wa kede. Unapewa package mpya kama vile uko vitani. Kwa hiyo ni unapewa hiyo package kama ya Vodacom. Si unaambiwa huku si nini cheka cheka si nini si aligandi si alichachi si mambo gani gani huku. Hiyo package yote ni sababu Kenya kama Kenya wao hawajawahi kusimama hadharani kupinga ushoga. Na mahakama kubwa nchini Kenya inasema eti hao watu wanaohusika mambo ya ushoga wajisajili kama NGO. Maana ni kwamba mahakama ya Kenya ama Wakenya kwa ujumla wao ushoga kwao ni ruhusa. Ushoga kwao umeruhusiwa Makenya. Ndio maana wanapewa hiyo sababu, wanapewa vitu vyote hivyo. Marekani ikikubali ushoga basi habari imeisha. Na katiba ya Kenya ni katiba ya Marekani. Ni copy and paste. Kwa hiyo Kenya ni koloni la Marekani bana Afrika. Kama ilivyo Ukraine ni koloni la Marekani Ulaya Mashariki. Kama ilivyo Israeli ni koloni la Marekani Mashariki ya Kati. Kama ilivyo Taiwan ni koloni la Marekani kusini mwa Asia. Kwa hiyo Marekani mshangae, ndivyo jinsi ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Una wewe unataka pia upate package kubwa.
Package?
Mwalimu wa neno la Mungu Isa Abesu Mwakilembe.
Naam.
Mimi nakushukuru bwana.
Na mimi pia ninakushukuru, lakini nilitaka nikuambie kitu kimoja hapa kabla haujaondoka. Pamesema Kenya to receive K shillings 5.28 billion from the US for democracy, human rights and governance programming. Kwa hiyo
kuna demokrasia gani Kenya? Government, umesema governance programming.
Governance programming.
Hapo sasa.
Haya bwana.
Sasa mwalimu, sasa hapo kwenye programming hapo. Nikitaka kuwa brain, yani hapo ndio brain au basi bwana tutazungumza baadaye.
Haya, nakushukuru bwana.
Haya.
Haya.